Kwanza Manula msimweke, hawezi sasa hivi kwamba unarusha sio unafanya tu hivi hivi.
Kwa nini mzee wangu
Mimi sitaki.
Heshima yako mzee wangu.
Umenielewa? Heshima nasema naojiwa hivi, nasema hivi kwamba uwanja warebekeshe vizuri, uwanja wenyewe una matupu. Mimi nimekuja toka asubuhi.
Katika maeneo gani ulikuwa kikwazo? Uwanja ulikuwa kikwazo katika maeneo gani?
Sehemu zote twende sasa hivi. Twende basi ukapige picha kabisa twende.
Katika eneo la mchezo umeutazama mzee wangu ndani ya dakika 90. Pengine
Kwanza Manula msimweke.
kwa nini mzee wangu
Hawezi sasa hivi. Bora mungemweka golikipa yule wa Simba.
nani Ali Salim?
Mimi simjui Ali Salim na nini.
Lakini Aishi Manula hajaruhusu bao mzee wangu.
Kuruhusu nini?
Katika dakika 90 tuliweza kupata ushindi wa goli 1-0 na wanasema penalti haina mwenyewe.
Haikwenda pale goru bwana, ile penalty kadaka yeye kaka hivi tu basi magori yanaingia.
Ikiwa na maana
Umenielewa hivi? Sasa wangemweka golikipa wa Simba angedaka yale. Umenielewa hivyo? Mimi siwajui
kwa upande wako pengine unafikiri kikwazo ilikuwa kwa golikipa, sio wachezaji.
wachezaji wale wa Zanzibar wazuri tu. Umenielewa? Sasa nyinyi kikwazo chenu Tanzania, wachezaji wetu wafupi. Sasa wanakula dagaa na mbilimbi, watakuwa warefu.
Pengine pia inatakiwa liangaliwe swala la ya vyakula ambavyo wanavitumia.
Hiyo mambo hayo mimi sitaki. Nataka uwanja warebekeshe wawe safi na viti waweke kama kawaida, wasimuongope Mama Samia kwamba tunatengeneza. Unaelewa? Na maji yawepo.
Mzee wangu pengine wakati tunaelekea mwishoni, unaiona nafasi ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri katika michezo inayofuata?
Hiyo mimi sina ndoto hiyo. Ndoto hiyo sina. Ndio maana ndoto ile iliyokuwa kule Simba nini kafungwa Yanga, watu wa Simba wakashangilia na nini, wote mlikuwa Azam.
Ukiwa na tafsiri hiyo mzee wangu, wewe ni Yanga. Wewe ni mwananchi.
Mimi si Yanga, mimi namuenzi Karume.
Okay.
Namuenzi Karume. Sina wanachama wala wakafu wala nuni, mimi sitaki.
Lakini
Sasa hivi mimi la ilaha illallah Muhammad rasul. Nimekuja toka asubuhi hapa. Yaani washinde ndugu zetu wa Tanzania, sawa hii. Toka asubuhi nimekuja. Umenee, sijakula mimi riziki langu mpaka nirudi kwa mke wangu. Lakini imizeni uwanja uwe mzuri, wanakuja wageni. Huu uwanja wa Mkapa. Sasa ukija Mkapa, akaenda mtu chooni hamna maji, akaenda yako nje, si vizuri.
mzee wangu natumai wamekusikia, lakini nataka tuzungumze kidogo. Umekuwa mfuatiliaji wa mpira wa miguu, nataka kufahamu kutoka kwako kwa namna ambavyo umeanza kuona msimu unavyoanza katika ligi, timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa?
Mambo mimi naikueleza hivi. Mimi mpira siupendi, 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 siupendi.
Lakini umekuja uwanjani
Nimekuja uwanjani kwa ajili ya timu hii ya taifa basi.
ya taifa, ila wewe habari za Simba na Yanga?
Siku zote siendagi hata mara moja. Nikikaa kitandani naona mpira wote pale na TV. Sawa, hii ni mara yangu ya kwanza nikiona timu ya taifa nakuja. Na pale wakiomba hela naingia bure. Umenielewa?
Kuelewa mzee.
Ehe, ndio naomba mimi. Sasa
Pengine ni wachezaji gani sasa waitwe pengine kuboresha?
ndio nakwambia mimi, ungesema kwamba darueshi gani, ningekwambia mimi napenda dini tu, sipendi mipira. Nasemeni vimtoe uwanja wa Taifa.
Nikushukuru sana mzee.
Sawa sawa sawa.